Letu, wewe uliye kimbilio letu Bwana.
Turehemu jioni ya leo, turehemu jioni ya leo, turehemu jioni ya leo.
Riko sheke boko.
Riko shandamane rakatakakaya. Rehemu mtumishi wako Bwana, rehemu mtumishi wako Bwana, rehemu familia yake.
Bwana tena
Wakati mwingine tumekuwa tukisua, wakati mwingine tumekuwa tukitenda kazi yako kwa ulegevu, wakati mwingine mazingira yamekuwa yakitutisha, wakati mwingine watu wa karibu yetu wamekuwa wakituvuta nyuma, tumekuwa tukishindwa kusimama kwenye zamu zetu. Leo Bwana, jioni ya leo, jioni ya leo Bwana, tunasogelea kiti chako jioni ya leo Bwana, tukiomba rehema Bwana, tukiomba rehema Bwana.
unaweza ukamshangilia tu Roho Mtakatifu, watoto wa Apostle Amashiah. Mwambie Roho Mtakatifu umeshafanya. Tunamwona baba yetu kuwa hodari. Mwambie tunaona kuyaweza mambo yote. Yeye yu juu ya mambo yote, yu juu ya magumu yote. Raba sheke tere bogogo saika. Mwambie umeshamuinua e Bwana, umeshamketisha, ameshinda Bwana. Riba shaka tarabo saika. Maana kila silaha inayoinuka juu yake haitofanikiwa. Mwambie Bwana ndivyo alivyo, ndivyo alivyo. Mshukuru tu Roho Mtakatifu.
Mungu anayefanya namna hii, namna hii, sijawahi ona, sijawahi ona Mungu anayefanya na Mungu anayefanya hey, na sijawahi ona, sijawahi ona Mungu anayefanya namna hii, namna hii, sijawahi ona, sijawahi ona Mungu anayefanya namna hii. Hebu ongeza tena makofi ya juu. Sikiliza nikwambie kitu, mtu wa Mungu. We are not here for show. Hallelujah. Kama uko hapa kwa ajili ya show, peleka show nje. Tuko hapa kwa ajili ya kuinua ufalme. Maanisha, nikikwambia inua mikono, mimi ni kiongozi ambaye mbingu imeniamini, madhabahu imeniamini. Nikisema piga kelele, una sababu ya kupiga kelele. Wakati mwingine Mungu anaweza kuhudumia katikati ya sifa. Kama jirani yako changamki, hebu mwambie ni kwisho. Aya. Nataka nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu. Nataka nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu. Nataka nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Jumwema, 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 oh jumwema, jumwema, Mungu ni mwema, jumwema, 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 Mungu yu mwema, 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 yu mwema kwa dada Debora.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tunakwenda kuimba viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Haleluya!
Amen.
Nisaidie tu kupiga mikono yako. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Twende,
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
twende, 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 piga kofi moja. Twende, twende, twende. Vigelegele kwa Yesu. Twende, twende. Haleluya!
Amen.
Leo viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia Baba.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Twende.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Bado, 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 bado sijaona. Piga makofi. Ehe, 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 ehe. Wamama vigelegele kwa Yesu. Twende, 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 twende. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia Baba,
Viumbe vyote vinakutukuza.
Twende.
Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Vinainama, vinainuka mbele zako Baba, vikisema wastahili sifa. Ni wewe Mesia Baba.
Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe
Twende, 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 chapa tu makofi. Twende, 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 twende. Hey. Ehe. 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 Hey, hey, ehe. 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 Unapofanya kwa bidii ndio unapopokea muujiza wako. Twende. Ehe. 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 Eita! Eita! Twende. Eita! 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 Twende. Jehovah. Ehe. Jesus Christ. Ehe. Jehovah. Twende. Jesus Christ. Eita! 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 Twende. Jesus Christ. Ehe. Jesus Christ. Ehe, ehe. Jesus Christ. Ehe, ehe. Jehovah. Ehe. Jehovah. Ehe, ehe. Jesus Christ. Ehe. Jesus Christ. Ehe. Jesus Christ. Ehe. Shangilia Yesu. Hallelujah. Yesu.
Haleluya. Hakuna namna ambavyo unaweza kufanikiwa kwenye maisha yako pasipo kubali moyo wako kumwabudu Mungu. Haleluya. Tunapaswa tumwabudu Mungu wetu kwa roho na kweli. Haleluya. Haijalishi ni hali gani utakayopitia kwenye maisha yako, kubali kumwabudu Mungu. Haleluya. Haleluya. Tuketi. Na kweli mahali hapa. Haleluya. Wewe kama umekuja ukiwa na mawazo mawili mawili mahali hapa, hebu wazo lako liwe ni moja kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Haleluya. Na kujifunza neno lake leo. Haleluya. Leo tutajifunza kitu kimoja kinachotusumbua kwenye maisha yetu na kinachowatesa watu wengi. Haleluya. Tutajifunza hofu ni roho. Haleluya.
Amen.
Hofu ni nini? Ni roho. Hiki kitu kimekuwa kitutesa watu wengi kwenye maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wameshakutana na hii hali ya kuwa na hofu mahali popote?
Haleluya. Hofu inapoingia ndani yako, hata uwezo wa kujiamini mahali popote unakosekana. Haleluya.
Amen.
Hofu inapotawala kwenye maisha ya mwanadamu, hata kitu kile ambacho alitakiwa kukifanya kwa usahihi anakosa. Haleluya. Naweza ukasema hofu ni mlango wa adui kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa sababu gani? Kuna andiko linasema Mungu hakutupa roho ya nini? Ya uoga, bali roho ya nini? Ya ujasiri. Kumbe tukitafakari kwa namna hiyo, hii hofu inayoingia ndani mwetu sio roho wa Mungu au sio hali ya kiungu. Haleluya. Ni hali ya uharibifu kwenye maisha ya mwanadamu. Na hii hofu hutawala kwa mtu yoyote. Haijalishi ni mtu aliyeokoka, haijalishi ni mtu ambaye hajamwamini Mungu. Hofu humwingia mtu yoyote na mahali popote. Haleluya. Ukitizama kwenye maisha yetu, mtu anaamka anaenda kuomba kazi mahali fulani, lakini pindi anaamka kutoka nyumbani kwenda mahali ambapo ameenda kuomba kazi, ndani ya moyo wake, ndani ya fahamu zake, kuna vitu ambavyo vitakuwa vinagongana ndani mwake. Haleluya. Hofu itakuwa inafanya kazi wakati huo, na kuna ujasiri wa kiungu ambao umechukua nafasi ndani yake, lakini adui naye anaachilia roho yake ya hofu ndani ya mtu yule. Anapofika mahali ambapo anaenda kufanya kuomba kazi, ule ujasiri wa kujielezea kwa watu wale waliomuitia kazi unakosekana ndani yake. Haleluya. Hebu jiulize, mtu kabla hajafanya jambo lolote lile ambalo litaleta matokeo kwenye maisha yake, wakati huo hofu waga haifanyi kazi ndani yake. Lakini akishachukua hatua ya kufanya jambo ambalo litaleta badiliko ndani yake. Hebu fungua Warumi 8 mstari wa 15. Mwenye Biblia anaweza akanisomea. Karibu kama kuna mtu amefika. Amen.
Warumi 8:15 inasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Haleluya. Tarudia. Kwa kuwa hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana wa nani? Wana ambao kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Ukiwa na roho wa Mungu mahali popote utakuwa na ujasiri wa kusimama sehemu yoyote. Watu wengi leo tumeruhusu Hii roho ya hofu itawale kwenye maisha yetu. Tumeruhusu hii roho ya hofu ilete kutokujiamini mahali popote. Sio kwamba mtu hawezi kuhubiri. Hiyo ni roho ya nini? Ya hofu. Je, hii roho ya hofu inasababishwa na nini kwenye maisha yetu? Halo? Roho ya hofu inasababishwa na nini kwenye maisha yetu? Tuko darasani. Haleluya. Tuko pamoja. Hebu tujadili. Roho ya hofu inasababishwa na nini kwenye maisha yetu? Kwa nini mtu anakosa namna ya kujitetea? Kwa nini mtu anakosa namna ya kujielezea mbele za watu? Ni kwa sababu gani? Kuna lango la adui limeachilia hofu ndani yake hadi kumemfanya kukosa ule ujasiri wa kusimama mbele za watu. Hofu. Haleluya. Tuko pamoja? Tujadili roho ya hofu ndani mwetu inasababishwa na nini? Ni mara ngapi, ni wangapi washawahi kukutana na hii hali? Umepanga kabisa, umeitwa kwenye interview sehemu au mahali, pindi uko nyumbani umepanga kabisa hadi maneno ya kwenda kujielezea, lakini unapofika mbele za watu wale waliokuita kwenye ile interview, moyoni sasa yanaanza mashauri, yanaanza majadiliano kwenye fahamu. Haleluya. Unaanza kutafakari. Right, ungeenda kusimama na kile ambacho ulikipanga kutoka nyumbani, ukaacha kusikiliza yale mawazo ambayo yatakusababisha uondoe ile hali ya kujiamini kama ile mwanzo, na unaruhusu lango la adui likutawale. Tuko pamoja? Hofu ni nini? Ni roho kamili, sio hisia. Haiwezekani mtu akakwambia kwamba nina hisi hofu ndani yangu. Kipo kitu kama hicho. Nahisi hofu kuingia ndani yangu. Ni kweli? Unaweza ukahisi na nini hofu ndani yako? Hapo hauhisi, tayari ishatawala, ishaingia. Yaani ile kuwaza tu tayari hofu ishaingia. Hello?
Amina.
Hawezi ukamwambia mtu nahisi hofu ndani yangu, hofu ya kushindwa, nahisi hofu ya namna hiyo. Hakuna. Na hofu ikishaingia kwako, Ikishajenga kitu cha wewe kutokufanikiwa au kutokusonga mbele, hofu ikishajenga kitu kama hicho ndani yako, matokeo yake utayaona hayatachukua muda. Mtu anatakiwa afanye nini hasa ili atoke kwenye hiyo hali? Eti kanisa, mtu anatakiwa afanye nini ili atoke kwenye hiyo hali? Hello? Unaikataa kwa namna gani? Tujadili basi. Hiyo hali mtu anaikataa kwa namna gani? Hello? Mbona tuko kimya? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba mwenye Biblia anisomee Wagalatia 5:19. Haleluya. Wagalatia 5 mstari 19 mpaka 21. Aliyopata anaweza akatusomea kwa haraka haraka. Galatia 5.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, 20, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka.
Matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu. Ndiyo, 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 ndiyo. Haleluya. Naweza kuishia hapo hapo. Kwa somo ambalo naendelea tunaendelea nalo na baba yetu hapa. Tayari mwili una tabia ya kupingana na roho. Na anaposema hofu, hofu ni roho kamili. Na ndio maana kuna mwingine hawezi kusimama. Lakini kama kuna roho wa Mungu anatenda kazi ndani yako, huwa ana tabia ya yani huwezi kuona audience ya watu. Automatically ujasiri unakuwa ndani yako, kwa sababu hapa pia anatuambia mwili hupingana na nini? Na roho. Kwa hiyo automatically kinacho attract kwenye mwili chanzo chake huwa ni kwenye roho. Mwalimu, nafikiri nimeelezea kwa ufahamu wangu kidogo.
Amen. Tufungue Timotheo waraka ule wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Haleluya. Tumefika. Nitasoma. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu. Nyingi sana ukiwa unamwombea mtu hauwezi ukaikuta ndani hiyo roho ndani ya ile mtu. Ni mara chache sana ukiwa unamwombea mtu ukaikuta ndani yake hiyo roho, ni mara chache sana. Amen. Roho ya hofu au roho ya woga inapomwingia mtu, inapochukua nafasi ya mtu ndani ya mtu, kuna mambo matatu unatakiwa kuyazingatia. Amen. Kuna mambo matatu unatakiwa kuyazingatia. Namba 1, ni roho ya namna gani iliyo kuingia? Haleluya.
Amina.
Ni roho ya namna gani iliyokuingia? Kwenye maisha yako yote hakikisha unakuwa na mambo makuu matatu kama haya hapa. Uwe ni mtu wa kujibidisha kwenye kuomba, kukataa hiyo hali. Uwe ni mtu wa kupenda kujifunza kwa watu unaowaona wamefanikiwa. Na uwe ni mtu wa kupenda kujitolea kwenye kila jambo. Kumbe tunaporuhusu hofu iingie kwenye mioyo yetu au kwenye fahamu zetu, kuna mambo mengi yanaweza yakatokea na yakaleta madhara kwenye maisha yetu. Hello? Amen.
Amina.
Tufungue Ayubu 3 ule mstari wa 25. Tumefika? Kama tumefika, tunaweza tukasoma. Maana jambo hilo nilichalo hunipata, nalo nilitialo hofu hunijilia. Haleluya. Maana jambo hile linitialo nini? Hofu hunijilia nini? Mara kwa mara ndani yangu. Ni jambo gani linalokusababisha uwe na hofu? Ni hali gani inayokufanya ujawe na hofu kwako? Amen. Tuangalie historia ya Daudi. Haleluya.
Amina.
Historia ya Daudi. Fungua Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 21 na ule mstari wa 10. Tutaona ni kwa namna gani Daudi alijawa na hofu ndani yake. Nao watumishi wa Kishi wakamwambia, je, huyu siye yule Daudi mfalme wa nchi? Je, hawakumwambiana habari zake katika ngoma zao?
Kusema Sauli amewaua elfu elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Mstari wa 10 unamwelezea Daudi. Daudi alikuwa chini ya utawala wa nani? Wa Sauli. Lakini Daudi kulitokea sijui na namna gani pale mpaka Daudi ikamsababisha akimbie kwenye ufalme wa Sauli, kukimbilia mahali pengine. Nakumbuka kipindi anakimbia kwenye ule ufalme wa Sauli, kulikuwa na marafiki zake ambapo walikuwa karibu naye, wakina Jonathan walikuwa karibu na Daudi. Alipotoka kwenye ule ufalme wa Sauli, alipoenda mapangoni, watu ambao walikuwa karibu wameuzunguka ufalme wa Sauli, waliposikia habari za kwamba Daudi amekimbilia mapangoni, watu wale wakamfuata Daudi. Nakumbuka kipindi kile Daudi yuko kwa mfalme Sauli, wale watu walioambatana na Daudi hawakuwa karibu na Daudi. Walikuwa karibu na Daudi pale waliposikia kwamba Daudi ameondoka kwa mfalme, amekimbilia mapangoni, wakaenda kuwa chini ya nani? Ya Daudi. Kumbe kwa namna hiyo unaweza ukatafakari tena kwamba unaweza ukawa chini ya tawala fulani au chini ya falme fulani usionekane, lakini pindi utakapotoka ukaenda tawala nyingine au wewe mwenyewe ukaenda kuanzisha tawala yako, ndipo watu wataenda kuona kile kilichoko ndani yako. Yawezekana kabisa Daudi akuonyesha kitu ambacho kilikuwa ndani yake kwa sababu ya nini? Ya hofu. Haleluya. Hakukionyesha kwa watu ambao walikuwa wanamzunguka kile ambacho Mungu alikuwa amekiachilia ndani yake, lakini kilianza kuonekana pale tu alipoondoka kwenye utawala wa Sauli. Haleluya. Zidi kuzungumza na Mungu. Hello. Swali la kujiuliza, kwa nini ndugu zake hawa hawakumwendea kipindi Daudi yuko kwa mfalme? Eti kwa nini hao watu walioongozana na Daudi hawakumwendea Daudi kipindi yuko kwa mfalme Sauli? Hofu ilikuwa imewatawala nao ndani yao. Walikuwa wanajua ni mfalme wa namna gani aliye juu yao. Haleluya. Lakini walimwendea wakiwa wamefichwa kwenye handaki. Na wale watu kipindi wanamwendea Daudi, makao yao makuu walikuwa wanaishi kwa hofu kwenye ile eneo mpaka.
Ikafikia hatua wakawa wanaishi kwenye nini? Kwenye mandaki. Kumbe Daudi alipokimbilia kwenye ile pango akakutana na wale watu, tayari wale watu walikuwa tayari washazoea yale maisha ya kuishi kwenye pango. Kwa sababu ya hofu, kumwambia Mungu atupe roho ya kujiamini mahali popote. Tuko tayari? Yoyote yule kama na hiyo hali, kama anataka hiyo hali itoke ndani yake, hiyo hali iishe ndani yake, asiruhusu kwenye fahamu zake pindi anafanya kitu cha maana au ambacho kitaleta matokeo kwake, hiyo hali isifanye nini? Isitawale. Hello? Hivi kwa nini hofu isitawale wakati mtu yupo au anapika? Kwa nini hiyo hali isitawale kipindi mtu anapika? Kwa nini hiyo hali itawale kipindi mtu yuko mahali ambapo kuna mwanga kabisa wa maisha yake kwenda kubadilika, kwamba nikisimama hapa au nikipata nafasi hapa, moja kwa moja maisha yangu yatafanya nini? Yatabadilika. Na hiyo hali wage inatawala kipindi kama hicho. Kwa nini hiyo hali isitawale kipindi anafua? Hebu tujiulize, kwa nini hiyo hali isitawale kipindi unaoga? Yaani hofu inakuja kwenye vitu vya maana ambapo unatakiwa kufanya vitu vya maana kwa ajili ya maisha yako. Yaani inaingia ndani yako kukuondolea tu yani yale makusudio yako na matarajio kwa ajili ya maisha yako. Inaingia tu yani kukuondolea matarajio ya maisha yako. Haleluya. Tulisema hapo mwanzo, kipindi unamwombea mtu hautasikia mtu umemwombea amelipuka pepo la hofu, anasema mimi ni pepo la nini? La hofu. Hautasikia. Na tukasema hapo mwanzo, hofu inapoingia ndani ya mtu, kuna milango mingine au kuna roho zingine huchukua nafasi kipindi hofu ikishamwachia mtu wakati ule. Amen. Swali, Nini tufanye ili hii hali isitawale ndani yetu? Nini tufanye ili hali iondoke ndani yetu? Tufanyeje? Michango yenu tufunge na kuomba ili itoke. Tufanye nini? Na karibuni basi. Nasubiri maoni.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ninachoona hapo kupitia hilo somo ambalo Roho Mtakatifu anatufundisha jioni ya leo, ili tuondokane na hofu, tuache dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maana dhambi inampelekea mtu kukosa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Pigie makofi. Umesikia pointi ya dada? Amini kile unachofanya nini? Unachokifanya. Je, tunavyovifanya tunaviamini? Umeanzisha biashara yako we mwenyewe, lakini biashara yako we mwenyewe hauiamini. Hiyo biashara itaendelea kweli? Kazi yako we mwenyewe na uiamini. Halo? Karibuni. Mwingine, toa hofu tu. Unaweza ukakemea kwa mbali tu. Hofu ni roho. Halo? Karibuni. Sasa utachangia wapi? Karibu kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe kanisa. Mtumishi, kwa somo hili mimi kwa namna nilivyoelewa kuhusu namna ya kuondokana kwenye hofu, anasema neno la Mungu linasema chanzo cha imani kusikia, yani chanzo cha imani ni kusikia, lakini imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo tuache kuzikubali zile taarifa mbaya, kuamini katika kushindwa, kuamini katika udhaifu, kuamini katika kutokuweza. Tuanze kuamini katika kuweza, kushinda na kuthubutu, kwa sababu ukikaribisha hali ya udhaifu, ina maana hata kuthubutu unaweza ukashindwa kuthubutu. Kwa hiyo mimi ningeomba labda jukumu ili kuondokana na hii hali ya kuikaribisha hofu ni kuacha kusikia taarifa zile na kuzikiri kwamba kweli nimeambiwa mimi ni dhaifu, kwamba siwezi, na ukakiri kaishi kabisa maisha yako. Kinachoua ni hofu. Watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Kwa kama tungekuwa tunayatafuta sana maarifa kama tunavyoyatafuta mambo mengine, basi tungeepukana na hizi vifo au maafa yanayotokana na hofu.
Haleluya. Tushaanza sasa, roho ya hofu ishaanza kutoka. Namuona kila mmoja sura yake inaanza kuchangamka. Haleluya. Natarajia pointi kwa kila mmoja. Ndugu yetu anasema msiishi nini? Ile hali ya kufanya nini? Ya kushindwa. Bado tuna hofu tu, hata kumsikiliza dakika 0 tu hapa tunashindwa. Mmoja. Roho ya hofu itatoka? Haiwezi kutoka. Halo? Mzee, karibu kwa busara zako na wewe. Haleluya. Wanapokuwa na wazee, karibu mzee wangu.
Siko mbali sana na huyu mama. Ukiwa unasoma sana Biblia, roho ya hofu haikai. Hata kama inakuja, unaikemea na inatoka na unaendelea.
Amen.
Haleluya. Tukiwa tunasoma sana neno la Mungu, roho ya hofu inatoka. Hata kama itakuwa inakuja, tunafanya nini? Tunaikemea. Pointi ya mzee Elisha. Ni ipi mchango wenu ni upi? Karibu.
Mke ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12 alikuwa na imani, akasema sitaogopa, sitaangalia hawa watu ni watu wengi kiasi gani, ni lazima nilishike pindo. Kwa hiyo ili kuiondoa hofu, kwanza unatakiwa usiogope, pia usiwe dhaifu, useme mimi ni shujaa. Ukijiamini tu kwa imani unaweza kuiondoa hofu. Kwa kutamka tu hofu inaondoka. Hiyo ndio pointi yangu.
Amen. Piga makofi kwake. Za Yesu kwenda kumgusa. Angewaza tu hivi, nikienda kumgusa wanafunzi wake watanibakiza kweli? Asingepona. Amen. Mwingine wa mwisho mchango wake.
Damu Yesu tufunike. Amen. Nimeona nisimame ili roho ya hofu na mimi niachie. Amina. Yaani kusimama hapa tu roho ya hofu mimi nishaniachia. Mimi nataka nijaze tu kidogo, sio sana, ili tumwachie baba naye ajaze nyama. Mimi naweka kachumbari na pilipili. Kwa uelewa wangu mimi ninavyoelewa, roho ya hofu kama roho ya hofu, hata kama umeogopa vipi, haiwezi kukuachia bila kuomba na kufunga. Maana roho ya hofu zipo mara mbili. Kuna roho ya hofu ya kipepo na roho ya hofu ambayo kuifafanua sana sitaweza, lakini roho ya hofu kama roho ya hofu lazima ije na roho ya kipepo. Kwa hiyo roho ya kipepo inapokuja lazima kwanza ije na hofu kwamba hili swala nitaweza kweli.
Mpigie Yesu makofi mazuri. Yesu anapigiwa makofi ya juu. Ongeza makofi tena. Ongeza makofi tena kwa Bwana. Ongeza makofi tena kwa Bwana. Nina imani unaweza kumpa Yesu makofi ya sifa. Ongeza makofi kwa Jehova. Haleluya. Kama una hofu, ongeza tena kelele kwa Bwana. Ongeza tena kelele kwa Bwana. Ongeza tena kelele kwa Bwana. Haleluya. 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 Geukia jirani yako mmoja, mwambie Yesu yuko hapa. Mwambie Yesu yuko hapa. Mwambie Yesu hakai na wenye hofu. Mwambie Yesu anakaa na majasiri. Na mimi ni jasiri kama simba. Katika hali yoyote nitashinda. Mwambie jirani yako mmoja, mimi ni jasiri kama simba. Katika mapito yote nitapita. Mwambie mimi ni jasiri kama simba. Mwambie mtu mmoja, mimi ni simba. Haleluya. Lakini sio wale simba wale watano. Nazungumzia simba mtoto wa kabila la Yuda. Amen. Amen. Are you happy to be here? Are you happy to be here? Kaa nikusalimie tu, alafu nikuruhusu kwenda nyumbani. Ninaamini hofu imeondoka kwako. Hofu ni roho. Fear is the spirit. Hofu ni nini? Na Mwenye kuiondoa hiyo roho ya hofu ni wewe mwenyewe. Na hofu inaondolewa na kitu kimoja tu kinaitwa maamuzi na kuthubutu. Watu wengi ambao waliamua kuishinda hofu waliishinda. Na mimi ninakutangazia, acha Mungu wa majeshi aondoe roho ya hofu ndani yako. Haleluya. Hofu kama mlango inaweza kukusababisha usifikie hatima. Mchungaji amefundisha vizuri akasema watu wengi leo si kama hawana akili au IQ ya kuwepo kwenye position walizonazo, lakini walishindwa kufanya interviews, hata sasa wako majumbani. Kumbe tunaweza tukaiondoa hofu na tukapokea kazi. Tunaweza tukaiondoa hofu tukawa watumishi wa Mungu. Tunaweza tukaondoa hofu tukawa waimbaji. Tunaweza kuondoa hofu tukawa maengineers. Tunaweza kuondoa hofu tukawa wainjilisti. Ninakutangazia kupitia neema ya madhabahu hii, acha Bwana akaondoe kila hofu iliyosimama kwako kama mlango kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya madhabahu hii ikakulinde, iondoe kila hofu kwako kwa jina la Yesu. Kila lililogumu linaloletwa na hofu, Bwana akaliondoe majira haya kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakupe kushinda na zaidi ya kushinda. Katika washindi watakaotajwa, wewe ukawe mmoja wao. Bwana akupe ujasiri kama wa Daudi. Katika nyakati zote usimwogope Goliath. Katika nyakati zote usimwogope Goliath. Kwa namna ya kawaida Goliath anaweza kaonekana ni mkubwa, strong man, lakini neema ya Kristo iliyoko ndani yako yaweza kukushindia kwa kombeo kwa jina la Yesu Kristo. Na Daudi akasimama akamwambia, wewe uliye Mfilisti usiyetahiriwa, ninakuamuru kwa jina la Bwana wa majeshi nitakushinda. Nami ninatamka leo kwa ujasiri ule ule aliokuwa nao Daudi katika umri mdogo, acha Bwana akakupe kushinda. Acha Bwana akakupe isimletee shida. Kinachomuua mtu sio HIV au sukari. Kinachomuua mtu ni ile taarifa iliyotengeneza hofu. Kumbe hofu ndiyo ugonjwa. Leo ninaikataa hiyo kwako kwa jina la Yesu. Leo ninaikataa hiyo kwako kwa jina la Yesu. Leo ninaikataa hiyo kwako kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuwa mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupe neema ya kuovercome challenges kwa jina la Yesu Kristo. Wewe hautaishi kwenye maisha ya hofu, utaishi kuwa jasiri kwa jina la Yesu Kristo. Wenye amani na waseme amen jioni ya leo. Wenye amani na waseme amen jioni ya leo. Wenye amani na waseme amen jioni ya leo. Shika kifua chako, sema mimi kama mtumwa wa Kristo nitamuishi Kristo. Mimi kama Mkristo nitamuishi Kristo. Sitaogopa ile mishale, sitaiogopa mijeredi, sitaiogopa mate, sitayaogopa taji ya miba, sitaiogopa msalaba, sitauogopa mlima wa Golgotha, sitauogopa. Nina hakika uko ushindi siku ya tatu, uko ushindi siku ya tatu. Kama Jehova Bwana wa majeshi, Mesia, mwamba imara, alitika yeye anitiaye nguvu, anitiaye nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu tangaza amen ya ushindi. Tangaza amen ya ushindi. Tangaza amen ya ushindi. Tangaza amen ya ushindi. Hallelujah. Are you happy to be here? Are you happy to be here? Unayo hofu? Unafanana na hofu? Wewe ni uzao wa hofu? Wewe ni design ya hofu? Wewe sio design ya hofu. Utakapopokea simu mama yako ni mgonjwa, badala ya kutamka ni mzima, unaanza kutoa machozi. Adui anaachilia pando hapo, kwa sababu wazo ndani yako litakalofuata ni kuiona mauti ya mama, ni kuiona mauti ya baba, ni kuiona mauti ya kaka, wakati mpango wa Mungu Ni kujitolea ushindi katikati ya hiyo vita. Mimi leo ninakutangazia, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa.
Yes. Ndio. Amen.
Usitishwe na hofu, usitishwe na hofu.
Amina. Amina.
I like David. Ninampenda Daudi kwenye maisha yangu mimi, ninampenda Daudi. Ukisoma Biblia, kalikuwa ni kakijana fulani kadogo, chunga kondoo asiyejulikana. Watoto wa Yese wengine wote walikuwa ni magiants kwa Israeli. Ukisoma Biblia mpaka ukichaguliwa kuwa askari wa jeshi la Israeli, maana yake unapimwa. Amen. Bwana wa majeshi. Nami ninamtangaza huyo Bwana wa majeshi kwenye hii madhabahu kuzuia kuanzisha neema ya huduma ndani yako.
Ndio. Yes.
Ninaiondoa hiyo hofu kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Ninaiondoa hiyo hofu kwa jina la Yesu. Hebu mtu mmoja sema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Kila hofu kama mlango, kila hofu kama mlango iliyoachiliwa ndani yangu, inayonizuia nisiwe na matokeo kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye huduma, hiyo hofu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila hofu, kila hofu inayoletwa na adui, kila hofu inayoletwa, hofu kwenye ndoa yako, hofu kwenye kazi yako, hofu kwenye huduma, kataa, kataa roho ya hofu iliyoachiliwa kama mlango inayokuzuia usiende, iliyoshika miguu yako, iliyoshika mikono, iliyoshika mwili wako, umeshindwa kupiga hatua kwa sababu ya hiyo hofu.
Kila hofu kama kila hofu kama mlango iliachiliwa ndani yangu, inaizuia nisiwe na matokeo kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye huduma, hiyo hofu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila hofu, kila hofu inaletwa na adui, kila hofu.
Ninatangaza leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hiyo hofu ikuachie, hiyo hofu ikuachie. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, every darkness fear, I command by power, I command by power, come out now. Toeka niachie, toeka, achia watoto wa Mungu, toeka, achia watoto wa Mungu. Ewe hofu unaitawala madhabahu, ewe hofu unaitawala watoto wa Mungu, ninakuamuru sai, toweka, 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 toweka. Kuna mtu mmoja anaweza akamaanisha zaidi. Kataa, kataa hofu kwenye hiyo biashara yako. Bwana amekusudia jambo majira haya ya mwisho wa mwaka, lakini kuna hofu inakuzuia. Majira haya ya mwisho wa mwaka kuna hofu imekushikilia, hofu ya mauti ndani yako, hofu ya mauti ndani yako imekushikilia kwa jina la Yesu Kristo. Tamka kwa imani, tamka kwa imani, sawa sawa na neno la Mungu. Unaweza kuzungumza, sema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tamka, tamka, tamka. Kataa hofu, kataa hofu, kataa hofu, kataa hofu iliyosimama kwako kama mlango. Rapasha kataya lekazotopaya lakabesa tata lakataya. Kuna nafsi moja inaomba, kuna nafsi moja inaomba. Hofu kama mlango iliyosimama kwenye maisha yako imekuwa kama vita ndani yako. Hofu kwenye moyo, hofu kwenye ufahamu, hofu kwenye kichwa, hofu kwenye miguu, hofu ya kuanza ratoseteka yakamande repratoza yakanda rakase. Kataa, kataa, kataa hiyo roho ya hofu ndani yako, hiyo roho ya hofu ndani yako, toeka kwa moto, toeka kwa moto. Hofu ya magonjwa, hofu ya kuishia njiani, hofu ya kutokwenda, hofu ya kutokufaulu, hiyo hofu ndani yako iliyotengenezwa na adui, ninaiamrisha leo kwa jina la Yesu. Hiyo hofu iachie, hiyo hofu iachie, hiyo hofu ya magonjwa, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi yaliyokaa ndani yenu, kwenye familia yenu, hiyo hofu ya magonjwa. Imani, Elia aliwapiga manabii 400 wa Baali. Ninatangaza leo, kila hofu ndani yako inaondoka leo, inaondoka leo, inaondoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Kataa, kataa hiyo roho ndani yako, hiyo roho ndani yako. Tangaza leo, ninasimama kwa ujasiri kama Gideoni kujenga tena ule ukuta uliobomoka. Ninasimama kama Nehemia, ninasimama kama Nehemia, nitaujenga ukuta. Ninakataa hofu, nitaenda kwa mfalme, nitamweleza haja yangu, naye atanipa ujasiri wa kwenda. Leo ninasimama, leo ninasimama, nina declare kwamba mimi sio maskini. Ninakataa hofu ya kuishi maskini walioishi baba, walioishi mama, walioishi babu na bibi zangu. Hiyo roho ya kurithi iliyotengeneza hofu ndani yangu leo ninaikataa. Oh, kuna mtu anaomba, kuna mtu anaomba. Declare by faith. Unaweza.
Kuomba, usimtazame jirani yako, hii ni kwa ajili yako mwenyewe. Mwambie Bwana, ninakataa hofu inayonizonga kwa wepesi, ninaikataa leo, ninaitabisha kwa moto, kwa moto. Ninakataa, ninakataa kila roho ya kuzuiliwa, kila roho ya kuzuiliwa, kila roho ya kuzuiliwa inayonitesa, ninaiondosha leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaondosha kila roho ya mateso, kila roho ya mateso, kila roho ya kushindwa, ninaikataa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa, ninatangaza leo kwamba mimi sio mtumwa, mimi ni mtumishi wa Bwana. Ninatangaza leo mimi sitaishi utumwa, ninatangaza leo sitaishi utumwa kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza kutangaza, unaweza kutangaza, makofi yako yatatangaza ushindi. Tangaza, tangaza, tangaza kwa makofi yako, tangaza ushindi, tangaza ushindi kwamba mimi siishi hofu. Rapashakata rakazakataya rakosantaya rapapapasa rakosintaya riposhakataya. Ninatangaza leo nitaishi ushindi, nitaishi neema, nitaishi baraka, nitaishi ukuu. Ninatangaza leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mimi ni zaidi ya washindi. Oh, kaka rapashakataya ekarapasea ikamanderoprada lakazeketerebo lakazakataya. Declare, declare. Unaweza kwenda zaidi ya hapo. Mwambie Bwana, mimi sitaishi utumwa, mimi sitaishi utumwa, sitaishi kuonewa, sitaishi kunyanyasika. Mimi ni mshindi. Ninaikataa hiyo hofu, hofu ya kuonewa, hofu ya kuonewa, hofu ya kudharauliwa, hofu ya kuchekwa, ninaikataa leo. Mimi ni shujaa, mimi ni mshindi na zaidi ya washindi. Ninatangaza leo kama Nehemia alivyojenga ukuta.
Anatoka kwenye hofu. Wala usimtazame jirani yako. Na mtu mmoja anatolewa kwenye hofu. Mara nyingi umejaribu umeshindwa. Leo Bwana anakutoa kwenye hofu. Mara nyingi umejaribu kwanza. Kuna hofu ya marafiki, kuna hofu ya ndugu, kuna hofu ya majirani. Walikwambia wewe, tunakujua jana, tunakujua juzi, wewe sio namna hiyo. Ulizaliwa ukiwa njiti, ulizaliwa ukiwa kawaida, ulizaliwa ukiwa ni mlemavu, hauwezi kufanya hivyo. Tunakujua wewe, tunayo historia ya ukoo wako, tunayo historia ya familia yako. Watu walikufa na umaskini, walikufa na kansa, walikufa na HIV, walikufa na kisukari. Leo mwambie Bwana, mimi si katika lile fungu lililotamkiwa mabaya, mimi ni lile fungu linaloyaishi mema, mimi ni lile
Kukuonea hawatakutesa tena. Nimeufunga huo mlango wa hofu kuanzia leo kwa mamlaka niliyopewa kama kuhani wa Mungu kwenye madhabahu hii na balozi wa Mungu kwenye mbingu. Ninatangaza wewe ni mshindi kuanzia leo kwa jina la Yesu. Mapepo hayatakushinda wewe. Tembelea majirani wawili watatu, waambie ndo naanza kwenda mimi. Waambie ndo naanza kwenda mimi na sitarudi tena. Ninazichanja mbuga. Sema mimi ninaenda. Mwambie mimi ninaenda. Mimi ni shujaa.
Mungu akubariki sana. Asante kwa kuja. Asante kwa kuomba. Asante kwa kusikiliza neno la Mungu, na damu ya Yesu ikufunike. Kaa kwenye kiti chako sasa, nikupe tu matangazo machache wakati unaandaa ibada yako ya sadaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe.